Uniguse, unifanye kama wewe upendavyo. Uniguse, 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 unifanye kama upendavyo. Uniguse, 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 unifanye kama upendavyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio udhihirisho na uthibitisho wa wokovu wetu. Kwa hiyo tunaona kwamba Adamu pale bustani ya Eden, baada ya kumwasi Mungu tu, walikaa bustani ya Eden lakini hawakuonana na Mungu. Mungu akaanza kuwatafuta. Na ndio kile niliwaambia hapa nikasema kwamba unamtafuta Mungu uliachana naye wapi? Ndio kile kilifanyika na Adamu. Leo tunamtafuta Mungu. Biblia inasema kwamba nitafuteni maadamu bado napatikana. Sasa uliokoka ulishampata, unaye. Sasa si Yesu anakaa ndani yako? Si alisema wenye dhambi wanamtafuta Mungu kwa sababu hawana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo tunaona kabisa kwamba Adamu alipopoteza ule ushirika na Mungu, Mungu alianza kumtafuta Adamu. Yuko wapi? Akiwa imefutika ule muonekano wa macho ya rohoni wa kuweza kumuona Mungu na Mungu kumuona ukawa umepotea, kwa sababu Adamu sasa mbele za Mungu alikuwa ule uhai haupo. Kwa hiyo uhai wa roho, ndio maana akasema kwamba yale mapigo ya uhai wa roho katika utendaji huwa yanasinyaa, na yanapokuwa yanasinyaa yanakuwa hayawezi tena kuinuka na kufanya kitu. Hata kumwabudu Mungu utakuwa huwezi, kuomba ni shida. Ndio tunasema mpaka tupigwe na patasi ndio tuombe. Hata kuomba kwenyewe pia ni kama vile hata hujaelewa kwamba unaomba. Unatakiwa kumkemea shetani, wewe bado umenyamaza. Shetani sio ndugu yako, unatakiwa kumkemea lakini bado kama vile umenyamaza. Shida iko wapi? Shida iko hapo, connection ya rohoni, kwamba hakuna uwazi ambayo ndani yako iko, yani ule uwazi ndani ya ulimwengu wako wa rohoni ambao una connect na ulimwengu wa roho. Sikiliza nikueleze, ulimwengu wa roho, maisha yetu yameanzia katika ulimwengu wa roho, kwa sababu tuliumbwa kabla hatujafanywa kuwa na udongo. Kwa hiyo huko ndiko kulikoanzia maisha yetu, na kwa sababu maisha yetu yalianzia katika ulimwengu wa roho, ni katika ulimwengu wa roho ndio tunawasiliana na Mungu, sio katika ulimwengu wa damu na nyama. Na ndio maana katika wokovu tulio nao leo hii, mara nyingi tunabaki tukibaki na lile neno tu kwamba tumeokoka, lakini yale mawasiliano kati yangu mimi na Mungu yanakuwa ngumu kupatikana, kwa sababu unless niwe niko hai katika ulimwengu wa roho. Na mimi kuwa hai katika ulimwengu wa roho ni lazima mimi sasa roho yangu iwe hai katika ulimwengu wa roho wa Mungu. Wachawi wanakuwa hai katika ulimwengu wa giza kwa sababu roho zao ziko hai katika ulimwengu ule. Mbele za Mungu wanahesabika wamekufa. Roho zao zinafufuka wakati mtu amempa Yesu Kristo maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndivyo inavyotendeka katika ulimwengu wa roho. Sasa hapa tunaona kabisa kwamba kudhoofika, shetani anapodhoofisha sasa moyo wa mtu, ina maana anatengeneza mazingira ya kumzuia yule mtu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu akisha disconnect mawasiliano yako wewe na Mungu katika ulimwengu wa roho, ataweza kukupata. Kabla haja disconnect hawezi. Atakuja lakini hawezi. Atafanya lakini atashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio pale tunasema kwamba Mungu ameniepusha na hiki. Mungu, yani unaona tu vitu Mungu anafanya kwa sababu gani? Kuna maana kwamba shetani amekuja lakini ameshindwa. Kwa nini? Kwa sababu connection yako, mawasiliano yako ya ulimwengu wa rohoni na Mungu yako salama. Haleluya. Ni kwamba hayajakatwa. Kwa hiyo anapokudhoofisha maana yake ndio hiyo, anazuia mapigo ya uhai wa roho yako isiweze kutenda kazi, na huwa inasinyaa, ina shrink, na roho inabaki kuishi katika huzuni. Wana wa Israeli walichukuliwa mateka, walifanya hayo hayo, wakachukuliwa mateka wakapelekwa katika nchi ya Babeli, wakapelekwa utumwani. Na walipopelekwa utumwani wakaambiwa sasa kule kwenye utesi, wakaambiwa imbeni wimbo wa Bwana. Nao wakashindwa, hawakuweza kuimba wimbo wa Bwana kwa sababu wasingeweza kuimba wimbo wa Bwana wakiwa katika nchi ya utumwa, wasingeweza. Na ndivyo ilivyo, hata kama unasema umeokoka, hautaweza kuingia rohoni na kusema lugha ya mbinguni, kwa maana ya kuomba, kwa maana ya kuabudu, kwa maana ya Kukaa katika unyenyekevu wewe kama mtu uliyeokoka, kwa sababu nafsi yako inakuwa iko ugenini. Moyo niliwaambia nikitendea kazi kiko ndani ya nafsi kimojawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma Zaburi ya 137 anasema, kando, mstari wa kwanza, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipokumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu, maana huko walituchukua mateka. Walitaka tuwaimbie na walituonea, walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Yerusalemu, nikikusahau wewe. Sasa unaona hawa wana wa Israeli wamechukuliwa, wako huko Babeli. Ukishafika hapo, moyo wako kwa jinsi hiyo unapokuwa umedhoofishwa, kinubi unaweka juu, zeze unaweka juu, yani ile sifa unaitundika juu, ibada unatundika juu, una nafasi tena kuabudu, una nafasi tena ya maombi, una nafasi hata ya kanisani inakuwa ni shida mpaka usukumwe. Inatakiwa ndani ya moyo wako ijengeke. Yani unasikia tu unataka mpaka unatamani kwamba sasa ibada itafika saa ngapi? Siku ya ibada itafika lini? Unasikia tu nyimbo za Bwana zinaimba ndani yako kwa sababu uko Sayuni. Lakini kama unakaa hakuna kitu chochote cha Mungu kiko ndani yako. Hata leo nimekusikia sasa unaimba, anaimba nyimbo ya tenzi. Tokea asubuhi anaimba tu. Wiki nzima yeye anaimba nyimbo za tenzi. Maana yake nini? Ameanza kuingia Sayuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa tunakuta kwamba tunakaa wakavu mpaka tunafika ile siku ya kwenda ibada. Ndio tukifika kwenye ibada kwenyewe ni kama vile tunatafutana tulikuwa kwenye kichaka gani. Ndio sasa wewe ndio umetokea. Sasa ndio tunaanzaje? Inatakiwa iwe ndani, unatembea nayo, unaimba. Ndio hiki kilikuwa kinafanyika kwa wana wa Israeli. Sasa unaposhindwa ama unapokuwa katika hali ya kudhoofishwa, ibada unatundika juu, sifa unaitundika juu, maombi unatundika juu. Unaenda tu kama vile umechukua ni koti ulikuwa umevaa unatundika, unatundika. Unakaa hapo unatazama maombi yale, unayatazama. Koti la maombi lile, koti la sifa lile, koti la kuabudu lile, koti la unyenyekevu lile, koti la imani lile, yote umeyatundika pale. Unabaki uko uchi, unatembea wewe tu. Ndio walikuwa wamefanya hapo. Alafu sasa shetani ameona umetundika vyote pale. Ndio sana watandika, anawaambia kwamba imbeni wimbo wa Bwana. Niimbieni wimbo wa Sayuni hapa. Nao wanasema tutaimbaje? Tutaimbaje wakati tumetundika sifa pale juu? Tutaabuduje wakati tumetundika ibada pale? Tutasifu vipi wakati sifa tumetundika pale juu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukaruhusu moyo wako ukadhoofishwa. Kudhoofishwa moyo ni jambo, yani unaweza ukaliona kwamba ni la kawaida, lakini linabeba uzito katika ulimwengu wako wa rohoni na Mungu. Kwa hiyo unafika mahali unakuta uko tu mwingine mpaka Jumapili. Ndio kama tunasema wengine Biblia inakaa hapo inakuja kuguswa siku ya Jumapili kwa Jumapili. Ama siku mtu anaenda kanisani, siku zingine hana story nayo. Hapana. Sisi ni wana wa Mungu, tuikabidhi mioyo yetu kwake, tuiweke wakfu kwake, ili turuhusu sasa yale mapigo ya uhai wa roho katika maisha yetu ya kiroho yaweze kuwa hai. Ndipo sasa kila siku utashangaa, leo kuna hiki, kesho kuna hiki, leo Bwana anakupa neno hili, kesho ukisoma. Yaani unakuwa active na maisha yako ya rohoni yanakuwa yako hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nihame hapo kwenye kudhoofika, mapigo ya uhai wa roho. Umeona kwamba kudhoofishwa huko kumegusa roho na kudhoofishwa huko kunagusa nafsi kwa jinsi hii. Mtu ambaye amedhoofishwa moyo wake, nafsi huinama, hukosa nguvu na ukata tamaa. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Shetani anapodhoofisha moyo wa mtu, analenga kuikamata nafsi ya mwanadamu na kuirudisha kwenye ufu. Nikisema kwenye ufu, kwa maana kwamba ndio maana tumesoma pale kwamba Mungu aliifanya udongo, akatengeneza mfano wa mtu hapo, akamfinyanga kichwa kila kitu, lakini mtu yule hakuwa hai mpaka alipopuliziwa pumzi ya Mungu, ndio nafsi yake ikawa hai. Kwa hiyo shetani anapodhoofisha moyo wa mwanadamu, analenga kuua nafsi, yani kuleta ufu katika nafsi. Nafsi ile inakuwa mfu. Tulijifunza ile wakati zile nilikuwa nafundisha kuhusu mwili, roho na nafsi. Analenga nafsi iwe mfu kwa upande wa roho.
Na tulijifunza kwamba nafsi inakuwa hai kwa upande wa mwili. Kwa hiyo analenga kuhakikisha kwamba nafsi hii kamwe haitakuwa hai katika ulimwengu wa roho wa Mungu Baba, kwa sababu Mungu alipuliza pumzi yake yeye, nafsi ikawa hai. Kwa hiyo shetani anapodhoofisha, anataka kudhoofisha ama kuua, kuleta ufu katika nafsi, kwa sababu nafsi huifanya nafsi huinama. Nafsi inapoinama, kwa sababu tulisema nafsi ni refarii, haiwezi tena kuendesha ama kusaidia kuisimamisha roho iweze kuwa active. Tulisema nafsi inakaa katikati kama refarii ili kuiruhusu mwili kutenda kazi, kuenenda kama jinsi roho inavyotaka. Kwa mfano, roho inataka kula chakula cha rohoni, kwa maana yake ni neno. Sasa nafsi ndio italeta mawasiliano hapa, kama nafsi iko hai, imesimama huku, yani iko hai, haijainama, iko hai, italeta mawasiliano kwenye mwili, na ndipo mimi Hellen nitachukua Biblia nitasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama mimi Hellen nitakuja nitakaa kanisani na ufahamu wangu utalenga kwenye madhabahu, nitapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama nafsi imeinama hapa, huyu hawezi kuconnect roho na mwili ili mwili kuingia kwenye utendaji kusababisha roho iweze kufikia ule utendaji wake katika roho hapa duniani. Kwa sababu ili roho iweze kutenda kazi inahitaji mwili. Nakumbuka nilisema hicho. Inahitaji mwili. Na mwili ili uweze kutenda kazi, huyu refari anatakiwa aseme. Aseme wewe mwili simama sasa. Ndio unasikia unataka kusimama. Kwani nani anakuambia usimame? Ni nafsi inakwambia simama. Kama umekaa hapo alafu unasikia unataka kusimama, ni nafsi ndio imesema. Ndio operations zinavyotenda kazi. Kama unakaa unajisikia unataka nichukue Biblia nisome. Nataka niimbe tenzi fulani. Ni nafsi ndio anakuambia. Hapo sasa kuna mawasiliano katika roho. Hivi ni vitu vya roho. Kuna mawasiliano. Kwa hiyo mwili sasa anaingia kwenye utendaji. Nenda anachukua tenzi, anakaa, anaanza. Na ukianza kuimba unasikia unaingia rohoni. Unaingia rohoni wapi? Kwa sababu roho anakula chakula chake. Haleluya. Kwa hiyo nafsi inakuwa imeinama, na nafsi ikiinama basi, kwa hiyo kipengele cha nafsi kukamatwa kupitia kudhoofishwa kwa moyo ni kwamba nafsi inakuwa pia disconnected na roho, kwa sababu inainama, inakuwa haiwezi kutenda kazi kabisa. Haleluya. Niende haraka haraka nimalize hizi. Sasa Jumapili ndio nitamaliza hili somo. Kwa hiyo nafsi tumeona kwamba inainama, inakosa nguvu, inakata tamaa, inakuwa haiwezi tena kufanya. Kwa hiyo mwili unabaki kule, roho iko kule, nafsi kwa. Na Mungu anasema, anawaambia Waisraeli, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Akili iko kwenye nafsi, moyo uko kwenye nafsi, roho ndio hiyo inahitaji connection ya nafsi, na mwili unahitaji connection ya nafsi ili iwe na nguvu ya kuweza kuingia kwenye utekelezaji katika roho. Na yule tajiri alikuwa anataka kuingia mbinguni, akamuuliza Yesu. Yesu akamweleza, akasema vyote mbona mimi nafanya, lakini hakumuelewa. Alipoambiwa toa mali yako, nafsi iligoma. Nafsi ikasema hapana. Hiyo ndio ilionyesha dalili kwamba mtu huyu nafsi yake imeinama kwenye masuala ya roho. Kwa hiyo asingeweza kutekeleza, mwili usingeweza kutekeleza, kwa sababu mwili ulitakiwa upokee agizo kutoka kwenye nafsi, na nafsi haikutaka kutoa agizo lile kwa mwili, kwa sababu nafsi haikubaliani na lile jambo ambalo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaangalia maisha yako unayaona hivi kwamba inapofika mahali kwamba unaona kuna battling, kuna kushindani ndani yako, kwamba hata kuja kanisani kwako pia ni ushindani, kusoma Biblia kwako ni ushindani, una shida katika ulimwengu wa roho. Na kama una shida katika ulimwengu wako wa roho, una shida hata kuingia mbinguni kwako kuna mashaka mashaka. Kwa maana yake nini? Kwa sababu nafsi imekamatwa, kwa sababu moyo umedhoofishwa. Haleluya. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unajikagua wewe mwenyewe, unajiona uko wapi, unajua unatengenezaje, unarudi kwenye line. Haleluya. Tuna mwili tena ni kudhoofishwa roho kuna kamataje mwili? Haleluya. Kuna kamataje mwili? Nenda katika
Mathayo sura 26 mstari ule wa 41. Anasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani Kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Naona huyu alikuwa ni Yesu. Yesu anawaambia wale wanafunzi wake aliokwenda nao, jamani ombeni. Kwa sababu wakati huo sasa Yesu anaingia kwenye maumivu, mwili unaanza kubeba yale maumivu, kwa sababu mwili unaandaliwa kuingia kwenye utendaji kwa ajili ya ukombozi. Sasa mwili huu unaingia kwenye maumivu, unakataa, kwa sababu tunakumbuka kabisa kwamba Yesu alikuwa amebeba mwili wa dhambi, na alikuwa amebeba mwili wa dhambi ili aihukumu dhambi. Kwa hiyo mwili hata siku moja usingeweza kukubali kwenda kuingia kwenye utendaji wa hukumu, kwa sababu mwili ulikuwa unaongozwa na nafsi, na nafsi sasa inagoma kufanya haya. Ndio maana anasema roho yangu i radhi, kwa sababu roho imekubali kuacha enzi na mamlaka, ikakubali kuja kumkomboa mwanadamu. Lakini sasa roho haiwezi kutenda mpaka mwili ukubali kutenda, na mwili hauwezi kutenda mpaka upokee agizo kutoka kwa nafsi. Kwa hiyo akasema mimi roho yangu iradhi, lakini mwili ni dhaifu sana. Kwa hiyo mwili uliingia kwenye udhaifu kwa sababu ulikuwa unalazimishwa kwenda kutekeleza kitu ambacho sicho. Ndio kile nilikuwa nasema kwamba unapokuwa moyo wako umeuruhusu ukatahiriwa, ukawekwa wakfu kwa Bwana, hata kuna vitu ambavyo unapokwenda ama unaposhawishiwa na shetani kwa ajili ya kuvifanya, Bwana anakuwa hakuruhusu ukaingia kwenye kutenda. Roho Mungu anajitokeza kwa ajili ya kukuzuia usije ukatenda. Sasa ule mwili ulikuwa ni wa dhambi, kwa hiyo ulikuwa unaishi katika dhambi. Ule mwili wa Yesu unaishi katika dhambi kwa sababu Yesu alizaliwa ili aihukumu dhambi, ndio maana alivaa mwili. Sasa mwili ule haukutaka kupata ile hukumu, kwa hiyo mwili unakuwa mzito, mwili unakuwa hautaki kutekeleza yale. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kinachotendeka katika mwili wakati moyo umedhoofishwa ni kwamba mwili hulegea na kushindwa kutimiza wajibu wake wa kiutendaji. Mwili hulegea na kushindwa kutimiza wajibu wake wa kiutendaji kwa sababu mwili unakuwa dhaifu. Utendaji na utekelezaji ule ambaye Yesu anatakiwa kuutenda ama alikuja kuutenda ulikuwa sio wa shetani, ulikuwa ni wa Mungu. Kwa hiyo mwili ulikuwa unagoma. Ndivyo hivyo ilivyo kwetu sisi. Wakati ambapo mwili wako unagoma kufanya kitu cha Mungu, ndio kitu kama hicho, kwamba mwili huo uko ni umebeba dhambi. Kwa sababu mwili wa Yesu ulibeba dhambi, ulikuwa umelemewa na dhambi na ulikuwa unataka kuendelea kukaa vile, hautaki kwenda kwenye hukumu. Lile tendo la kusulubiwa la ukombozi ambaye Kristo alikuja kulifanya lilikuwa ni la kutokana na Mungu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo lazima akasulubiwe, akafa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo mwili hautaki. Na ndio hivyo inapokuwa wakati ambapo labda unataka usaidizi, unaweza kumsikia hata Mungu anakuambia omba, kwamba kuna kitu kinatakiwa kusulubiwa, kuna kitu labda kimeingia ndani yako, lakini kwa sababu mwili unataka uendelee kukaa katika hali ile, mwili unasikia uvivu. Leo hii tunaizungumza kwamba ni uvivu, lakini kwa lugha hii ya kibiblia mwili umekataa. Sababu amesema mwili ni dhaifu, kwa maana mwili unakosa nguvu ya kuingia kutenda jambo la Mungu, kwa sababu mwili haujaunganika kama tulivyosema, kwa moyo, kwa roho, kwa nguvu na kwa akili. Kwa sababu akili iko nafsini, moyo uko kwenye nafsi, nguvu iko kwenye mwili na roho yako iko. Kwa hiyo ule utatu wa ukamilifu wa uumbaji wa Mungu kwa mwanadamu unatakiwa ufike kwenye kukubaliana. Lakini sasa unapofika mahali kunakuwa na ushindani ndani ya mtu, kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna shida. Kwa hiyo utachunguza wewe mwenyewe, utajiangalia wewe mwenyewe uweze kuona. Tunapojifunza haya, tukizungumza, je, uko kwenye stage hii ya kudhoofishwa? Na kama uko kwenye stage ya kudhoofishwa, unaiona nini kinachoendelea katika maisha yako ya rohoni, katika maisha yako kwenye nafsi na katika kwenye maisha yako ya mwilini? Kwamba mwili wako una respond vipi masuala ya Mungu? Mwili wako unapokea vipi masuala ya Mungu? Je, nafsi yako ina uwezo wa kuweka kitu cha Mungu? Ama tukifundisha hapa tukitoka, hakuna mtu anajua tumejifunza nini. Ukiona vitu vya namna hiyo ni udhaifu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huwezi kuweka kitu cha Mungu, akili yako haina uwezo huo, kuna mahali nafsi imeshikwa, kuna shida. Na kama mwili hauwezi kutendea kazi yale ambayo unatakiwa kutendea kazi kwa ajili ya Mungu, kama tumejifunza, kuna shida pia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa Bwana.